Mtumishi katika kanisa hili, kanisa la Kristo la Kiadventista. Pamoja nami niko na mwimbaji ambaye ningependa aweze kujitambulisha kwenyu kisha tuweze kuendelea. Karibu mwimbaji.
I pray that you'll be blessed by this item of music.
Asante, asanti sana, asanti sana, asanti. Tunamkaribisha mwimbaji kwa njia ya kipekee. Nawe mtazamaji, yule ambaye ni msikilizaji, mahali popote huko, tunazidi kusema ni asanti kwa kuchukua nafasi yako kuungana nasi jioni hii ya leo baada ya sabato ya siku ya leo. Ningependa kuwajulisha mada ya siku ya leo. Mada ambayo tutakuwa tunazungumzia ni mada ambayo itakuja kwa njia ya swali. Ni swali ambalo linasema, je, unataka amani? Je, unataka amani? Ndilo swali ambalo tutazungumza leo katika kipindi chetu cha jioni ya leo. Na ili kuweza kusisitizia mada hii, ningependa tuweze kupata fungu ambalo litatuongoza, na fungu letu linatoka katika kitabu cha Isaia. Isaia sura ni ya 9 na fungu ni la 6. Isaia sura ni ya 9 fungu ni la 6. Msomaji, mtazamaji yule ambaye yuko pale nyumbani, mahali popote uliko, nitaomba uchukue Biblia yako tuweze kusoma kwa pamoja. Isaia 9 fungu ni la 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Kisha Biblia inasema kwamba ataitwa Mfalme wa Amani. Tunapoendelea na kipindi hiki, ningependa nikumbushe mtazamaji, kama uko na tatizo la kutokuwa na amani, kama uko na matatizo ambayo yanafanya amani ikose katika maisha yako, ningependa nikaribishe jioni ya leo ili tuweze kuzingatia mada hii kwa undani zaidi. Lakini kabla tujaingia kwa undani zaidi, ningependa nimkaribishe mwimbaji aweze kutupatia wimbo ambao utatuongoza katika kipindi chetu cha leo. Karibu mwimbaji.
Peace like a river attendeth my way. When sorrows like sea billows roll, whatever my Lord, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. My sin, oh, the joy of this glorious thought. My sin, not in part, but the whole, is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well, it is well with my soul, within my soul. It is well, it is well with my soul. And Lord, please haste the day When my faith shall be sight, the clouds be rolled back as a scroll, the trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, within my soul. It is well, it is well with my soul.
Na mwimbaji wetu, asante kwa nyimbo nzuri. Mtazamaji, tunashukuru Mungu kwa sababu ya wimbo huu ambao unatukumbusha kwamba ikiwa tutakita mizizi katika Kristo, ikiwa tutakita mizizi katika Mungu, basi mambo yetu yatakuwa shwari, mambo yetu yatakuwa sawa tukiwa ndani ya Kristo. Kwa wale ambao wanaungana nasi kwa wakati huu, tunakukaribisha kwa kipindi hiki cha leo. Mada yetu ikiwa ni je, unataka amani au je, unahitaji kuwa na amani katika maisha yako? Tumesoma fungu la Isaia sura ya 9 fungu likiwa la 6, ambalo kama ulikuwa makini inatupatia majina ambayo Kristo amepewa katika fungu hiyo. Lakini ningependa tuzingatie kimoja tu ambacho kinazungumza ya kwamba Kristo ni mfalme wa amani, ni mfalme wa amani. Mtazamaji, najua jinsi unavyojua hizi siku za mwisho dunia imejawa mambo mengi. Dunia imejawa changamoto nzima, watu wanatafuta amani hapa na pale, watu wanatafuta jinsi wanaweza kaa bila kuwa na wasiwasi katika maisha yao. Na jinsi tunavyojua dunia imejaa vita, hata jinsi mnavyofuata habari za sasa hivi za siku hizi za mwisho, kuna nchi ambazo zinapigana sasa hivi japokuwa wamejaa vifaa na fedha chungu nzima. Jioni ningependa kusema ya kwamba ufalme wa Mungu ndio ufalme ambao unaleta amani. Unajua, katika moyo wa binadamu kitu ambacho binadamu anahitaji zaidi ni kuwa na amani. Tangu binadamu alipoumbwa na tangu alipotenda dhambi amekuwa akitafuta jambo moja ambalo linamsumbua, ni tatizo la amani. Kwa hivyo tatizo hili la kutaka amani, ambayo natumai ya kwamba wewe mtazamaji, msikilizaji, mahali popote huko, pia wewe kama sisi hapa katika runinga hii tunahitaji amani hii katika maisha yetu. Kwa hivyo leo tunajiuliza, je, tutapataje amani hii ambayo wengi wanatafuta dunia ya siku ya leo? Dunia imejaribu kutafuta amani. Wengi wanatafuta amani kwa njia tofauti tofauti. Nikukumbusha ya kwamba sisa siku ya leo tunapozungumza, hizi siku ambazo tunazoishi, maisha yamezidi kuendelea. Tunapoona sayansi inazidi kusonga, tunapoona madawa yanazidi kuletwa katika dunia hii ya sasa, na kisa kimoja na sababu moja ya kuleta mambo haya yote ni kwa sababu binadamu na shirika za dunia mzima, useme ni shirika lile la UN, useme ni shirika za kimataifa ya Afrika ambayo inajulikana kama African Union, wote wamejikusanya kwa pamoja wakitafuta amani. Kwa hivyo wanatuma watu wafanye utafiti wa kisayansi, wanatuma watu wafanye hivi vitu vyote wakitafuta amani, lakini jinsi tunavyojua bado amani haipatikani. Wengine wanafanya hata miujiza katika nyanja za kisayansi, watu wanafanya miujiza hata katika nyanja ya kikanisa, watu wanafanya miujiza. Wengi wanabebwa hapa na pale wakipelekwa katika kwa mikutano mikubwa mikubwa ya wahubiri wakubwa wakubwa ambao wanafanya miujiza tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu binadamu wanatafuta amani, binadamu wanatafuta amani. Wengine wanatafuta amani kwa kufanya ndoa, wengine wanatafuta amani kwa kufanya vitu tofauti tofauti. But la kustaajabisha ni ya kwamba bado hata siku ya leo Watu hawajapata amani. Vitu ambavyo navitaja ni vitu ambavyo tunaviita kwa Kiingereza, those are substitutes of peace. Watu wanasoma kwa hali ya juu. Dunia ya sasa, nchi za kidunia zinategemea nguvu za kijeshi. Wanasema ya kwamba wacha tuwe na jeshi ya hali ya juu. Amerika wanasema sisi ndio wenye nguvu zaidi. Wanaisraeli wanasema sisi ndio wenye nguvu zaidi. Kule Palestina wanasema sisi ndio wenye nguvu zaidi. Hata hapa kwetu Kenya yetu tumeambiwa tupeleke polisi wetu kule Haiti kwa sababu tumeonekana kana kwamba polisi wetu ndio wako na nguvu zaidi. Kwa hivyo dunia, nchi za dunia zinatafuta amani kupitia nguvu za kijeshi, za kipolisi, lakini jinsi tunavyojua bado hakuna amani. Wengine wanasema ya kwamba ili niweze kuwa na amani katika maisha yangu nitafanya vipi? Wacha nitafute masomo. Watu wanasema ya kwamba wacha nitafute shahada ya kisayansi, nitafute shahada ya kithiolojia. Wengine wanatafuta shahada tofauti tofauti, masomo ya hali ya juu, kuwa maprofesa, wakidhani ya kwamba ile wakati ambapo nitafikisha hali ya juu ya masomo basi nitakuwa na amani. Lakini cha kustaajabisha msikilizaji ni ya kwamba bado amani haijapatikana chini ya jua. Wengine wanasema ya kwamba watatafuta fedha, wawe na mali nyingi ya kutosha ili familia yao isiwe na matatizo ya kifedha na vitu kama hivyo. Lakini jinsi tunavyojua, nimewaambia Amerika ndio nchi kubwa ambayo iko na fedha chungu nzima, lakini mle ndani bado kuna watu ambao wamejawa wasiwasi, wamejaa shida, wamejaa hivyo vitu vyote, japokuwa wako na fedha chungu nzima. Hata wanasiasa wanakimbilia siasa, anasema ya kwamba ili nijuane, nikiweza tu kujuana na rais, nikiweza kujuana na governor, nikiweza kujuana na MP ama MCA, basi nitakuwa na amani. Lakini bado amani haijapatikana. Wengine wanasema nikipata afya nitakuwa sawa. Najua ninapozungumza katika kipindi hiki cha Shalom, wengi tunapiga simu na Mungu atatupa afya, lakini leo nakuja kuambia kwamba afya wengi wameitafuta, wako na mwili ambazo hazina ugonjwa, mwili ambazo ziko sawa kabisa, lakini bado katika fikra zao, katika akili zao hawana amani ambayo nazungumzia jioni ya leo. Kwa hivyo nakuuliza msikilizaji, unapozidi kunisikiza, je, amani tutaipata vipi? Je, amani hii tutaipata wapi? Je, amani hii itakita mizizi katika maisha yetu kivipi? Je, ni kupitia masomo? La hasha. Je, ni kupitia urembo? Kuna wanawake ambao wanaamini ya kwamba wakiwa warembo, hata siku hizi wanaume wanaamini ya kwamba nikiwa tu mrembo, nikiwa tu niongeze urembo wangu kwa hali ya juu, nikiwa tu mwenye ambaye anavaa suti za kisasa na viatu vya kisasa, basi mimi nitajawa amani, watu watanipenda. Lakini nikumbushe ya kwamba kuna wengi ambao walijawa urembo chungu nzima, lakini cha kustaajabisha ya kwamba walikosa amani kiasi ya kwamba wanajitoa uhai. Basi amani tutaipata vipi? Fikra na mioyo ya binadamu iko katika hali mahututi. Watu wako na wasiwasi chungu nzima, yani mambo ya kifedha haiendi sawa, watu wamejaa wasiwasi nyingi katika dunia. Sasa amani inapatikana wapi, mtazamaji? Jioni hii ya leo unapozingatia neno la Mwenyezi Mungu, ningependa nikumbushe ya kwamba amani inapatikana kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini ningependa tuweze kusoma fungu moja kabla sijamkaribisha mwimbaji wetu kwa nyimbo ya pili. Kitabu ni cha Hesabu sura ni ya 6. Kitabu ni ya Hesabu sura ni ya 6. Biblia inatuambia kwamba makuhani walikuwa na tatizo hili la amani na wakafahamu jinsi amani inaweza kupatikana. Kitabu ni cha Hesabu sura ya 6. Hesabu sura ni ya 6 na tutasoma fungu la 24 kwa sasa hivyo. Kitabu inasema, Bwana akubarikie na kukulinda. 25, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. 26, Biblia inasema Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Nataka nimkaribishe mwimbaji atupatie wimbo wa pili tunapozidi kuzingatia jambo hili. Je, unahitaji amani? Mwimbaji karibu.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Tukiomba kwa Babae, maombi yasikia.
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea? Ujapo dharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, hukuambata mikononi, dua atasikia.
Amen. Asante, asante mwimbaji kwa nyimbo hiyo nzuri. Tunazidi na mada yetu, mada ambayo inazungumza kuhusu amani, jambo ambalo tunasema ya kwamba dunia hii, dunia yetu ya sasa, wengi wanatamani kuwa na amani katika maisha yao, lakini wanakosa. Tumesema ya kwamba kuna wengi katika dunia ya sasa ambao wanafanya vitu tofauti tofauti ili kuweza kupata kiini ama kipaji hiki cha amani ambacho wengi wanajiingiza hata katika mahusiano, wanaingia katika ndoa, wanatafuta uhusiano ya aina tofauti tofauti ili waweze kupata amani. Lakini cha kustaajabisha ni ya kwamba amani bado haijapatikana katika maisha yako. Mtazamaji, labda unanisikiza jioni hii ya leo katika kipindi hiki chetu cha Shalom, umekosa amani siku nyingi sana. Umesoma lakini bado amani haijakufikia. Umeenda katika chuo tofauti tofauti, lakini amani bado haijakufikia. Ulidhani ya kwamba ukiingia katika ndoa amani itaweza kuwa sawa. Ulidhani ya kwamba ukiweza kununua vitu za aina tofauti tofauti amani itakuja katika fikra zako. Lakini leo ningependa usiwe na wasiwasi, maana kabla ya kipindi hiki kuisha tutakuhakikishia kwamba utaweza kupata amani kwa jinsi ambavyo Biblia inatuwezesha kuona. Tuliweza kusoma kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ni ya 6 fungu la 24 hadi 26, na Biblia ikatuambia haswa fungu la 26 ya kwamba Bwana ndiye mwenye kupeana amani. Makuhani katika kitabu hicho cha Hesabu inadhihirika wazi katika fungu la 26, Musa anaomba ama anawaombea wale ambao wanamsikiza pamoja na makuhani. Anasema ya kwamba Bwana akuinulie uso wake. Yaani Bwana akikuinulia uso wake, nini inafanyika? Na kukupa amani. Kwa hivyo katika fikra ya Musa pamoja na makuhani pamoja na wale ambao walikuwa wana wa Israeli, amani inapatikana wakati ambapo Kristo ameinua uso wake kwako. Kristo akiinua uso wake kwako, ijapokuwa umesoma ama haujasoma, Ijapokuwa wewe ni mrembo kulingana na mienendo ya dunia au wewe si mrembo, ikiwa wewe ni mrefu au wewe ni mfupi, ikiwa wewe ni mkubwa ama wewe ni mdogo, ikiwa wewe ni rais ama wewe sio rais, uwe umeolewa ama hujaolewa, kitu ambacho tunasema ni ya kwamba Kristo akiinua uso wake kwako na kuzingatia vizuri na umpokee, basi unapata nini? Unapata amani. Ndio kitu ambacho Musa anatufunulia jioni hii ya leo, ya kwamba ni vizuri watu waelewe ya kwamba kusoma ndio ni nzuri, kwenda katika maeneo tofauti tofauti ya kujuana na watu wa aina tofauti ni nzuri, lakini hayo yote yakifanywa pasipo na uso wa Bwana katika maisha yetu, basi amani haipatikani. Ningependa kusoma fungu lingine. Je, utaipata amani hii kivipi? Kitabu ni cha Isaia 26. Isaia 26, Isaia 26 fungu la 3. Ningependa tuweze kusoma Isaia 26 fungu la 3. Biblia inatuambia mambo mazuri. Je, amani hii utaipata kivipi? Fungu la 3 linatuambia kwanza, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Fungu la 4 linasema ya kwamba mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Msikilizaji, mtazamaji, mahali ambapo uko, katika fungu la 3 Biblia inatuambia kwamba wale ambao wanajua Kristo, wale ambao fikra zao ziko katika Kristo, wale ndio wale ambao hupata na kuipokea amani chini ya jua. Na ninapoendelea, ningependa nikumbushe msikilizaji na mtazamaji, amani hii haipatikani mahali pengine popote. Amani hii haipatikani katika kusoma kwingi, la. Amani hii haipatikani mahali kwingine ambalo unafikiria. Amani hii inapatikana kwa mtu, na mtu huyu ni Kristo. Tunapoendelea, ningependa nikumbushe ya kwamba kipindi hiki ni kipindi cha Shalom, kitu ambacho tungependa kusisitiza kwa wale ambao ni watazamaji ya kwamba Kristo angependa kukupatia amani ambayo ni Shalom ambayo tunazungumza katika kipindi hiki. Kwa hivyo tunapoendelea, tunakukaribisha katika kipindi hiki, tunapozungumza, tunapohubiri pamoja, tunapoimba pamoja, tunapohudhuria pamoja, uweze kutayarisha simu yako, kwa sababu tutaweza kupokea simu yako, uweze kutuelezea mahitaji yako, uweze kutuelezea yale ambayo unahitaji, ili tuweze kutafuta amani hii katika Kristo huyu ambaye tunazungumza kuhusu jina lake jioni hii ya leo. Kwa hivyo tutakapofika wakati huu wa kupokea simu, tutakaribisha uweze kupiga simu, uweze kutuma hata ujumbe wako wa kipekee katika kipindi hiki, ili tuweze kuomba Kristo atupatie amani ambayo tunazungumza. Kitabu cha Isaia inatuambia kwamba ikiwa utakuwa na fikra na akili ambazo zinamzingatia Mwenyezi Mungu, yani katika lugha ya Kiingereza nasema ya kwamba if your mind will be concentrated on God, ikiwa utamweka fikra zako kwa Mwenyezi Mungu, basi Biblia inatuhakikishia kwamba utaipokea amani thabiti ambayo haiumbishwi na mambo haya yanayoendelea katika dunia yetu ya sasa. Mtazamaji, je, nini nakusumbua? Nini nakutatiza? Je, ni afya? Je, ni njaa? Je, ni kukosa fedha ambazo zinatosha? Je, ni mahusiano ambayo yameharibika? Je, ni mtoto ambaye hakusikizi? Je, ni mambo haya yote ambayo ni ya kifedha na uchumi mbaya ambayo unazidi kuzorota? Leo tumekuja katika kipindi hiki kuambia kwamba kuna amani ndani ya Kristo ambaye yuko hapa siku hizi za mwisho. Ningependa tuweze kuendelea kwa kusoma kitabu kingine, Wafilipi 4. Wafilipi 4 sura, Wafilipi sura ni ya 4 fungu la 6. Wafilipi 4 fungu la 6, Biblia inatuambia jambo ambalo ni la kupatia moyo, ya kutupatia moyo. Kitabu ya Biblia inasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Huyu Paulo anazungumza, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mwenyezi Mungu. Sikiza fungu la 7. Biblia inatuambia na amani ya Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Tunaambia kwamba Tusisumbuke na jambo lolote. Yaani Paulo ajaribu kutuambia kwamba chini ya jua tusijisumbue na mambo mengi. Tusijisumbue na mambo mengi. Tutakosa kujisumbua kivipi? Tukijihusisha na Mwenyezi Mungu katika dua, katika kumuomba. Kisha Biblia inatuambia kwamba si amani tu, bali ni amani ya Mwenyezi Mungu. Amani ya Kristo itajaza fikra zetu. Kwa hivyo mtazamaji, unaponisikiza, ninakupatia suluhisho ya kuishi maisha ambayo ni maisha shwari, maisha ambayo haina wasiwasi, maisha ambayo ni maisha ambayo imetulia katika Kristo, ikiwa utamwamini Kristo. Ndiyo siri ya kupata amani, amani ya Mwenyezi Mungu. Nikukumbusha kwamba kuna amani ambayo dunia inatuletea ambayo ni haina mzizi. Amani ya Mwenyezi Mungu iko na mzizi. Ni amani ambayo inakukita katika fikra zako, inashika fikra zako, inajaza akili zako. Kama uko na fedha, uko na amani. Kama hauna fedha, uko na amani. Kama wewe ni mrembo, uko na amani. Kama wewe sio mrembo kulingana na standards za dunia hii, uko na amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo amekuinulia uso wake, kwa sababu Kristo ndiye Mungu ambaye unamuomba hizi siku za mwisho. Kwa hivyo usisumbukie jambo lolote. Mtazamaji, ningependa tuweze kusoma fungu lingine. Kitabu ni cha Wathesalonike, waraka wa pili wa Thesalonike, sura ni ya 3, fungu ni la 16. Wathesalonike, Biblia inatuambia Thesalonike waraka wa pili fungu la 3, sura ya 3 samahani, fungu la 16. Biblia inasema jambo fulani. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima. Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima. Biblia inatuambia kwamba ni Kristo tu anapeana amani. Mtazamaji, sijui unasumbukia nini, lakini ningependa nikukumbushe kwamba ni Kristo tu anapeana amani. Kwa wakati huu ningependa nikukumbushe kwamba sio fedha, sio kujua kwingi, sio mambo haya yote, ni Kristo tu anapeana amani. Amani haiko katika jambo lingine lolote, bali ni katika Kristo. Je, nini ambacho kinakusumbua? Je, unataka amani? Mtazamaji, je, unahitaji amani katika ndoa yako? Je, unahitaji amani katika kazi yako? Je, unahitaji amani katika biashara yako? Je, unahitaji amani kwa mtoto wako? Je, unahitaji amani kwa afya yako? Je, unahitaji amani kwa mambo yote ambayo yanakuzingira jioni hii ya leo? Ningependa nikumbushe ya kwamba amani iko siku ya leo. Je, utaipokea? Ningependa nimkaribishe mwimbaji aweze kutupatia nyimbo nyingine, na baada ya wimbo huu tutakuwa tunazipokea simu kutoka kwenu ili tuweze kuomba Kristo atupatie nafasi ya kuipokea amani hii jioni hii ya leo. Karibu mwimbaji, tupatie wimbo mwingine. Asante.
Rock of Ages, clap for me. Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy riven side which flowed be of sin the double cure. Cleanse me from its guilt and power. Not the labors of my hands can fulfill the law's demands. Could my zeal no respite know? Could my tears forever flow? All for sin could not atone. Thou must save, and thou alone. When my pilgrimage I close, victor o'er the last of foes, when I soar to worlds unknown, and behold thee on thy throne, Rock of Ages, cleft for me. Let Let me hide myself in thee.
Amen, amen. Asante, asante sana. Asante mwimbaji kwa wimbo huo, Mwamba Mwenye Imara. Na sisi inafaa tujifiche ndani ya mwamba huyu ambaye ni Kristo. Asanti kwa wakati huu, tunazidi kuwakaribisha tena watazamaji wetu na wasikilizaji wetu mahali popote ulipo. Tunakushukuru kwa sababu umechukua muda wako kuungana nasi. Tunazidi kuendelea na kipindi hiki cha Shalom, na ni kipindi cha maombi, ni kipindi cha kutafuta uso wa Kristo, tukizidi kuzingatia mada yetu kuu, mada ambayo inazungumza kuhusu amani. Na tunazidi kuwakumbusha kwamba kwa wakati huu ni wakati ambao tutakuwa tunapokea simu zenu, simu za ombi ambazo zitakuwa zinatoa ombi zenyu, mahitaji yenyu, ili sisi hapa katika studio tuweze kuomba pamoja nawe mahali ambapo uko, uwe nyumbani, uwe kwenye gari, uwe unasafiri, ikiwa nafasi iko, tunakuomba uweze kuungana nasi kupitia kwa njia ya simu na uweze kuzungumza nasi kuhusu mahitaji yako, ili tuweze kutafuta amani ambayo inapatikana ndani ya Kristo, hizi siku za mwisho ambazo ni siku za matatizo chungu nzima. Lakini jioni ya leo tumezidi kusema ya kwamba tuko na suluhisho ya kupata amani, na tumesema ya kwamba amani haipatikani kwa njia ingine yoyote. Haipatikani kwa kusoma kwingi, haipatikani kwa kutokusoma, haipatikani katika kujua kwingi, ama haipatikani kwa kutokujua kwingi, haipatikani kwa sababu uko katika ndoa ama uko bado haujaolewa, haipatikani ya kwamba uko na fedha nyingi ama hauko na fedha nyingi. Amani hii, jinsi tumeona katika Biblia, inapatikana katika uhusiano thabiti na Kristo. Na nashukuru mwimbaji ametuambia kwamba ukijificha katika mwamba mwenye imara, basi utakuwa salama na utakuwa katika amani iliyo thabiti sana. Ningependa tuweze kuendelea katika kipindi hiki jioni hii ya leo, na nikukumbushe mtazamaji ya kwamba amani inapatikana kwa wale ambao wanakubali Kristo awainulie uso wake kwao, awaonyeshe mahitaji yake kwao, awaonyeshe njia zake kwao, ndipo utaweza kuishi na amani siku ya leo. Najua nazungumza jioni ya leo na mtu ambaye anasumbuka na mambo tofauti tofauti na kupatia suluhisho ya amani. Ningependa nimkumbushe mtu mwingine ambaye labda hujamjua Kristo. Biblia inatuambia kwamba nje ya Kristo hakuna amani. Yaani katika lugha ya Kimombo wanasema ya kwamba outside of God there is no peace. Ningependa tuweze kusoma kitabu cha Isaia 48. Isaia 48, tunapopokea simu kutoka kwa mtazamaji wetu. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello.
Hello, sir.
Jambo, habari ya jioni.
Nzuri sana.
Karibu sana, jitambulishe na utuambie hitaji lako la ombi.
Mimi naitwa kutoka Mombasa.
Samahani, unaitwa nani?
Mombasa Likoni.
Asante, endelea.
Mimi nilikuwa naomba niombee sina kibarua.
Tuombea, tujapata vizuri, rudia tafadhali.
Nakwambia mkiomba mniombea mimi na familia yangu.
Aha.
Na sina kibarua.
Aha, kibarua, asante.
Muombee na watoto mtihani kama mtihani.
Aha, mtihani, asante.
Kama leo tumefanya kanisani, tulikuwa kanisani.
Okay.
Nani pia.
Asanti sana, asanti sana. Mungu akubariki. Tutaweza kukuombea. Tunapenda tuombee huyo mtazamaji ambaye anasema tuombee kazi na mtihani ambayo labda wameifanya kule Mombasa. Baba, katika jina la Yesu tunakuja kwa niaba ya mtazamaji wetu ambaye amepiga kutoka maeneo ya Mombasa. Tunashukuru kwa sababu amesikia wito wako wa kutafuta uso wako, na kupitia kipindi hiki Kristo, tungependa tuweze kumleta katika kiti chako cha enzi. Na Kristo, naomba uweze kumsaidia katika kazi ambayo anakuomba jioni ya leo. Naomba mfungulie njia, uibariki kazi ile ambayo anaifanya au anaitafuta, ili Kristo yule mtumishi wako aweze kukuamini na zaidi.
Vile vile kuna mtihani ambaye amezungumzia na mambo yote ambayo ameyataja. Kristo, naomba uweze kumtembelea kwa njia ya kipekee pamoja na familia yake, uwapatie amani kwa njia ya kipekee, mbariki pamoja na wale wengine wote ambao wako karibu na yeye. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Amen. Ningependa tuweze kuendelea. Mtazamaji, asanti, asanti kwa wale ambao wanatuma ujumbe, kwa wale ambao wanapiga simu. Mungu aweze kuwabariki, tukizidi kusema ya kwamba amani inapatikana katika Kristo. Tuko na mtazamaji mwingine, Hope Channel Kenya. Hello. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello. Hello. Asanti, ni kama tumempoteza. Natumai ya kwamba atapata nafasi nyingine ya kuweza kuzungumza pamoja nasi katika kipindi hiki cha Shalom. Mungu awabariki kwa kumwamini Kristo na mahitaji yenu na maombi yenu, na Mungu ako na uhakikisho kwamba atatujibu, na hatatujibu peke yake, ilhali atatuongezea amani ambayo tunazungumzia jioni ya leo. Asanti. Hope Channel Kenya, hello.
Hope Channel Kenya.
Karibu sana, tutambulishe jina lako na utuelezee mahitaji yako la ombi.
Naitwa Dr. Lewis kutoka Thika.
Asante daktari.
Ya, naomba muweze kunisaidia kuomba. Kuka wangu ni mgonjwa na my dad wako upande wa Kisii.
Asante.
Ya, Mungu aweze kuwaponya kwa haraka
Asante.
na uponyaji ushuke kwao.
Asante, asante daktari. Mungu ni mwaminifu, atawaponya kulingana na mapenzi yake.
Asante, asante.
Asante. Nataka tuombe kwa sababu ya daktari. Tunaomba. Baba yetu uliye juu mbinguni, asanti kwa mtazamaji wetu daktari ambaye amepiga simu kutoka maeneo ya Thika akiweza kutoa ombi lake si kwetu bali kwako Kristo, na tungependa tumlete yule ambaye ametajwa akiwa ni mzazi pamoja na guka yake kule maeneo ya nyumbani ambao ni wagonjwa. Kristo, wewe umesema ya kwamba ulikuja dunia hii kuleta amani, amani katika afya zetu, amani katika fikra zetu. Naomba jioni hii ya leo, mahali ambapo wagonjwa hawa wako, Kristo, naomba uponyaji wako uwafikie, uwaondolee mahitaji, uondolee magonjwa hayo yote ambayo yanawasumbua katika maisha yao, na Kristo uwapatie afya jinsi ilivyo mapenzi yako katika Biblia. Asante kwa kuwa ushatenda na umetuambia kwamba utatenda. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Asante sana mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa nafasi hii. Tuko na mahitaji mengine ambayo yamekuja katika njia ya ujumbe, simu za jumbe. Tungependa tuweze kusoma mahitaji ambayo yametufikia mahala hapa, na kuna mtazamaji wetu ambaye amesema tuombee wale ambao wanaenda kufanya mtihani wa kidato ama darasa la sita, darasa la nane na hata kidato cha nne. Tungependa tuweze kuwaombea, maana wiki ijayo watakuwa wanafanya mtihani, na ningependa tuweze kuinamisha vichwa tuweze kuomba. Baba yetu uliye juu mbinguni, asanti kwa wanafunzi wetu ambao wamechukua nafasi hii waweze kufanya mtihani. Tunaomba uwabariki, wawezeshe katika mitihani hayo na waweze kufuzu kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel, hello, karibu sana, jitambulishe na utuambie mahitaji lako.
Hello. Naitwa Priscilla.
Priscilla, karibu sana.
Mimi nataka kijana yangu aombewe ambayo wamekunywa pombe sana mpaka wananifanya kuwa mgonjwa. Sasa nikawa na pressure na nikawa na sukari.
Pole sana Priscilla. Yes, tutamwombea kijana. Anaitwa nani kijana?
Anaitwa Christopher Gazi, mwingine anaitwa Joshua Kariuki, mwingine anaitwa James Kamau.
Asante sana, tutawaombea. Mungu akubariki sana Priscilla, wacha tuwaombee. Baba yetu aliye juu mbinguni, twaja mbele zako kwa niaba ya Priscilla na watoto wake ambaye amewataja jina Christopher, James na yule mwingine. Tunashukuru sana Kristo kwa sababu Priscilla ni mama ambaye anapenda watoto wake jinsi ulivyompatia watoto hawa. Kristo, ni wewe utawalinda. Asanti kwa watoto hawa mahali ambapo waliko. Kristo, atumie Roho wako Mtakatifu awazungumzie, awaonyeshe njia iliyo sawa kabisa ili wawachane na changamoto hii ya kutumia vileo. Asante Kristo kwa sababu wewe uko na nguvu ya kuondoa tamaa hizo.
Tunaleta vijana hawa mbele yako, hebu waondolee tamaa hizi ya kutumia pombe. Vile vile Kristo, tunamwombea Priscilla ambaye ndiye mama mzazi ambaye anachunga vijana hawa. Tunaomba ya kwamba presha yake isipande, mpatie udhabiti, mpatie presha iliyo sawa, presha iliyo sawia na jinsi ambavyo afya inavyofaa. Mbariki kwa njia ya kipekee, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Karibu sana, jitambulishe na utupatie ombi lako.
Kwa majina ni Pamela.
Pamela, karibu sana.
Nami nime
Samahani. Asante, tumempoteza Pamela na natumai ya kwamba atapata nafasi ya kurejea tena na simu na ombi lake. Asante, asante. Lakini tungezidi tu kumwombea Pamela kwa sababu ombi lake kabla hajalitaja, Biblia inatuambia hata kabla hujataja nitakujibu. Kwa hivyo ningependa tuweze kumwombea Pamela ili ombi lake liweze kujibiwa kwa imani. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu tunaomba uwe na dada yetu Pamela ambaye amekuamini na ombi lake. Tunaomba Kristo, yale ambayo alikuwa azungumze jioni ya leo, Kristo tuma malaika wako waweze kujibu kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Asante, asante sana kwa wale ambao wamezidi kutupigia simu. Mungu azidi kuwabariki. Kwa wale ambao wanajitayarisha, Mungu vile vile aweze kuwabariki. Tunaendelea na kipindi chetu jioni hii ya leo tukisema ni asanti sana kwa Mungu ambaye ni Mungu wa amani. Tumesema amani inapatikana katika Kristo peke yake. Hamna amani nje ya Kristo. Hamna amani pasipo Kristo. Yaani tunasema ukiishi maisha yasiyotambulika na Kristo, basi amani itakuondoka. Haijalishi ya kwamba wewe ni mwenye fedha au umesoma au la. Yesu asipokuwa, basi amani haitakuwepo. Ndiposa nilikuwa nataka niweze kukusomea fungu moja katika kitabu cha Isaia ambalo linazungumza kuhusu jambo hili, ambalo linasema ya kwamba amani inapatikana katika Kristo. Isaia 44 fungu la 22 inatuambia kwamba pasipo Kristo hamna amani. Yaani yule ambaye ni muovu hataweza kuipokea amani kutoka kwa Kristo. Kwa hivyo mtazamaji, ni kwa sababu gani uweze kukosa amani hii ambayo unapewa kwa bure, inapeanwa bure kwa wale ambao wanakubali? Mbona ujitese na mahitaji yako peke yako? Mbona ujiweke mambo mengi katika fikra zako? Tunakupatia nafasi ya kuweza kujihusisha na amani hii ambayo ni kipaji cha kipekee ambacho Kristo anapatia wale ambao wanampenda. Tunapoendelea tuko na simu nyingine, wacha tupokee simu hii. Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Karibu sana, jitambulishe, utupatie hitaji lako la ombi.
Naitwa Peter.
Peter, karibu sana.
Nilikuwa naomba nisaidiwe na maombi kulipa madeni.
Asante Peter.
Na nisaidiwe kutafuta kazi.
Asante Peter, Mungu ni mwaminifu, atakupatia fedha kulingana na mapenzi yake na kazi pia atakupatia. Asante, asante. Ningependa tuweze kumwombea Peter ambaye anaomba Kristo ampe fedha. Tunaomba. Baba yetu aliye juu mbinguni, asante kwa ndugu yetu Peter. Peter anakulilia jioni hii ya leo. Jambo ambalo linamkosesha amani Kristo ni kutokuwa na fedha, na vile vile anaomba Kristo amfungulie kazi. Kristo, wewe ndiye mwenye fedha dunia nzima. Katika kitabu cha Habakuku umesema ya kwamba fedha na dhahabu zote ni zako. Na katika kitabu hicho, katika kitabu cha Biblia Mathayo 7 umesema tuombe na utatupa. Naomba kwa niaba ya ndugu yetu Peter, Kristo mfungulie njia aweze kupata fedha, aweze kuondoa madeni katika maisha yake. Naomba pia aweze kufunguliwa njia, aweze kupata kazi ambayo itamudu. Jina lako litukuze sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Karibu sana, jitambulishe.
Mimi ni Christine.
Christine.
Yes.
Karibu sana Christine.
Asante.
Tupatie ombi lako tuweze kuomba pamoja.
Okay, mimi ningependa nipate revival.
Revival, asante.
Naona nimerudi nyuma kiasi.
Asante.
Na naomba pia kazi kwa watoto wangu wawili.
Asante.
Anaitwa Cheptoo na Collins.
Cheptoo na Collins.
Pamoja na Tony.
Asante.
Waweze kupata ajira.
Asante, Mungu akubariki sana.
Asante.
Ubarikiwe.
Asante.
Asante, wacha tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunakuja kwa niaba ya dada yetu Priscilla ambaye amepiga simu. Kristo ako na ombi la kipekee na ni ombi letu sisi wote. Dada yetu anaomba aweze kupata uwisho wa kipekee au kwa lugha ya Kimombo revival. Kristo, tunaomba uweze kumshushia Roho wako Mtakatifu aweze kumuuisha kwa njia ya kipekee kwa mara nyingine. Kristo, naomba ya kwamba umpatie tamaa ya kusoma neno, tamaa ya kuomba na kukita mizizi katika Kristo ambaye ndio suluhisho ya matatizo yetu hizi siku za mwisho. Tunaombea wale watoto wake ambao amewataja kwa majina. Kristo, tunaomba uwapatie kazi, uweze kuwashikilia na uwapatie njia ya kuweza kujimudu ili waweze kuwa wa maana. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello. Asanti, asanti. Ni kama tumempoteza, lakini tunashukuru Mungu kwa jumbe hizo. Na Mungu ni mwaminifu. Mtazamaji, unapopiga, ningependa upige uwe na ujasiri, uombe ukiwa na ujasiri, utume jumbe ukiwa na ujasiri, maana Mungu ambaye tunamuomba ako na uwezo wa kutenda kulingana na mapenzi yake.
I want to be a Christian in my heart, in my heart, Lord, I want to be a Christian in my heart, in my heart, in my heart, Lord, I want to be a Christian in my heart. Lord, I want to be more loving in my heart, in my heart, Lord, I want to be more loving in my heart, in my heart, in my heart, Lord, I want to be more loving in my heart. Lord, I want to be more holy in my heart, in my heart, Lord, I want to be more holy in my heart. Lord, I want to be more holy in my heart, in my heart, Lord, I want to be more holy in my heart, in my heart, in my heart, Lord, I want to be more holy in my heart. Lord, I want to be like Jesus in my heart, in my heart, Lord, I want to be like Jesus in my heart, in my heart, in my heart, Lord, I want to be like Jesus in my heart.
Asanti, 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 asanti sana mwimbaji kwa wimbo huo nzuri. Tungependa kuwashukuru wote ambao wanazidi kujumuika pamoja nasi, na tumezidi kuomba msamaha kwa hitilafu ambayo ilitokea, na tunaomba ya kwamba mzidi kuwa pamoja nasi tunapoendelea katika kipindi hiki cha Shalom. Asanti kwa wale ambao wamezidi kutuma jumbe zao, tunazidi kuzipokea, na tunashukuru kwa Priscilla, tunashukuru Kwa wote ambao wamepiga simu na kwa wote ambao wametuma ujumbe, tumezipokea na tutazidi kuziombea, na Kristo ni mwaminifu, atatujibu wote kulingana na mapenzi yake. Ningependa tuweze kusoma mengine ambayo yanazidi kutufikia mahala hapa. Tuko na ombi ambayo inazungumza kuhusu hali ya uchumi. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba uchumi ni iko katika hali ngumu. Najua napozungumza na haswa wa Kenya hapa kwetu na kwingine pia, mambo ni magumu katika uchumi, lakini Kristo ni mwaminifu, ataweza kutulinda katika hali hii ngumu na atatushughulikia katika mahitaji yetu, maana yeye ndiye Baba muumba mbingu na nchi, na ni yeye anafaa kutulinda. Ningependa tuweze kuendelea. Tuko na mtazamaji amepiga. Hello Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Karibu sana, jitambulishe, tupatie ombi lako.
Kwa majina naitwa Enelisa,
Enelisa, karibu Hope Channel.
nimetoka Meru.
Karibu sana.
Ningependa mniombee, natafuta mkazi.
Asanti, tutakuombea, Kristo atakujibu kulingana na mapenzi yake.
Amen.
Amen. Ningependa tuweze kuombea dada yetu ambaye ako na hitaji la mkazi. Tunaomba. Baba yetu, tunakuja kwa niaba ya dada ambaye amepiga simu. Ombi lake ni la kupata mkazi. Kristo, tunaomba wewe ambaye unajua hitaji hilo kwa njia ya undani zaidi, Kristo, naomba utende kulingana na mapenzi yako. Mfungulie dada yetu njia aweze kupata mkazi huyu ambaye anamtafuta, na jina lako litaweza kupata sifa atakapopata ombi lake limejibiwa kulingana na mapenzi yako. Shukran kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Asanti. Tungependa tuweze kuomba kwa sababu ya hali ya uchumi ambayo wengi inatatiza wengi siku hii ya leo. Vile vile kuna wale ambao wanasema tuweze kuombea magonjwa ambayo yanasumbua watu hizi siku za mwisho. Ningependa tuinamishe vichwa, mtazamaji, mahali ambapo uko, msikilizaji, tusaidie kuomba mahali ambapo uko, maana maombi tunapokusanyika kwa pamoja yanakuwa yenye nguvu. Tunaomba. Baba yetu aliye mbinguni, tunakuja kwa sababu ya hali ya uchumi. Uchumi imezorota dunia mzima. Watoto wako wanatafuta njia ya kujimudu, mambo hayaendi kwa jinsi inavyofaa, na uchumi hii imeweza kutuathiri sisi wote, wale ambao tuko hapa kwenye studio, wale wako nyumbani na mahali tofauti tofauti. Kristo, wewe ahadi zako za Biblia hazisimamishwi na uchumi yoyote chini ya jua. Kwa hivyo Kristo, naomba jioni ya leo, hebu jidhihirishe katika maisha ya watoto wako, uwalinde kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tuko na mtazamaji Hope Channel Kenya. Hello. Hello Hope Channel Kenya.
Hello.
Karibu sana, jitambulishe na utupatie ombi lako.
Kwa majina ni Seth.
Ni nani? Samahani?
Seth.
Endelea, endelea.
Ningependa mniombee shosho yangu.
Ehe.
Ni mgonjwa.
Ehe.
Alipatwa na ugonjwa 2019.
Ehe.
Ningependa hata namwombee wanafunzi 6 na 8.
Asanti, asanti, asanti mtazamaji. Mungu ni mwaminifu, atamponya nyanya. Ningependa tuweze kuomba. Baba, hitaji hili ni hitaji la ugonjwa ambao tulikuwa tumeanza kuliombea. Mtazamaji anaomba kwa niaba ya nyanya yake ambaye alipata ugonjwa mwaka wa 2019. Kristo, hadi wakati huu afya haijaweza kurejea. Kristo, tunaomba ya kwamba umpatie uponyaji wa kipekee, mpatie amani ya kutosha, mpatie fedha za kupata matibabu, na Kristo, ikiwa ni mapenzi yako, mregeshe afya hii kwa jinsi inavyofaa. Vile vile mtazamaji ametoa ombi kwa niaba ya wanafunzi. Kristo, tunaomba wale ambao watafanya mtihani na wale ambao wako nyumbani kwa sasa hivi, Kristo, tunaomba Roho wako Mtakatifu ashuke akae na hao watoto wetu, ili yule muovu asiweze kuwapotosha. Asante kwa wewe ni mwaminifu, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen, amen. Asante, tunazidi kuendelea mtazamaji. Mungu akubariki kwa kumwamini Kristo na maombi yako na kuwa na imani ya kwamba Kristo atakujibu na atakupa amani kwa jinsi ambavyo inafaa. Kwa hivyo Tungependa tuweze kuendelea kwa sababu ya maombi. Kuna ombi ambalo limetufikia kuhusu vijana wetu ambao najua hawana imani wengi wao kwa sababu ya mambo mengi. Wengi wanasumbuka kwa sababu ya msongamano wa mawazo. Ningependa tupokee simu. Hope Channel Kenya, hello.
Halo,
Karibu sana, Mungu akubariki. Jitambulishe na utupatie ombi lako.
naitwa Ruth, natoka Ivona Lugari.
Asante, endelea.
Sasa kuna dada yangu amepoteza gari lake na imeleta shida kidogo, gari limepotea. Naomba tu mniombee hilo gari wherever it is lipatikane, hata kama amefanya nini, Mungu anauweza.
Asante, Mungu atalinda gari hilo kwa niaba ya mtoto wake. Asante, tunaomba.
Asante.
Baba yetu aliye juu mbinguni, twaja mbele zako kwa niaba ya dada yetu ambaye gari lake limepotea ama limeibiwa. Kristo, tunaomba ya kwamba mahali ambapo gari hilo liko, hebu tuma malaika wako waizingire gari hiyo, na yule ambaye amehusika katika jambo hili, Kristo, naomba msamehe na umpatie nafasi ya kutubu na aweze kupata amani katika Kristo. Kristo, tunamwombea dada ambaye amepoteza gari vile vile. Tunaomba Kristo, hebu asijazwe na msongamano wa mawazo, mpatie amani, mpatie imani ya kwamba gari lake litapatikana kulingana na mapenzi yako. Asanti kwa sababu umetenda, asanti kwa sababu itafanyika kulingana na jinsi ambavyo umependa. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu tumuomba na kuamini. Amen. Amen. Asanti mtazamaji kwa ujumbe hizo. Nilikuwa nazungumza kuhusu vijana wetu ambao tumepata jumbe tofauti tofauti ambao wanasumbuka na mambo mengi katika fikra zao. Tunapata ujumbe hapa ya kwamba kuna vijana ambao wanasumbuka na mambo ya madawa ya kulevya. Kuna wale ambao dunia imewasonga, vijana hawana fedha za kutosha, fedha zinawaepuka, hivyo basi hawezi wakashughulikia mahitaji yao. Kwa hivyo jioni hii ya leo, kwa sababu ya ombi hili, tungependa tuombee vijana. Vijana wetu, Mungu anatupenda, na ningependa tuweze kuweka vijana wetu mbele ya Kristo ili Kristo awalinde kulingana kutokana na yule muovu shetani. Na kabla tujaomba, acha tupokee simu kutoka kwa mtazamaji. Hope Channel Kenya, hello.
Halo,
Karibu sana. Hello.
kwa majina naitwa Teresa.
Endelea Teresa, Mungu akubariki.
Natoka Kitale.
Karibu sana.
Niko na mtoto yangu amefungwa mwaka mzima, anaitwa Erikson Nyakundi.
Asante.
Naomba mmuombee, Mungu amsaidie atoke.
Asante, tutamwombea na Mungu atamweka huru kulingana na mapenzi yake.
Asante.
Asante, ubarikiwe. Tunaweza kuomba kwa sababu ya mtoto huyo. Tunaomba. Baba yetu aliye juu mbinguni, twaja kwa niaba ya mtoto wetu ambaye ni mtoto wako zaidi kuliko wetu. Kristo yuko katika maeneo ya wafungwa. Mama yake amepiga simu akimlilia mtoto wake. Kristo, wewe tunakuomba jioni hii ya leo tukiwa na imani ya kwamba unajua hitaji hili la kipekee, makosa ambayo alitenda, kama kuna kosa alitenda, Kristo naomba msamehe. Na tunaomba Kristo ufanye miujiza ya kipekee ili kijana huyu ambaye yuko katika maeneo yale ya wafungwa umfungulie njia, Kristo aweze kukupokea katika maisha yake na aweze kuwekwa huru ili arejee familia yake na wakae kwa umoja na amani. Asanti kwa sababu umetusikiza na utatenda kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Asanti dada, Mungu atatenda kulingana na mapenzi yake na atamweka huru kwa wakati wake. Tulikuwa tunazungumza kuhusu vijana ambao wamesongwa na mambo mengi. Ningependa tuweze kuomba tu kwa sababu ya hawa ndugu zetu ambao ni wachanga. Kabla ya ombi hilo, acha tupokee simu. Hope Channel Kenya, hello.
Halo,
Hello, karibu sana, jitambulishe na utupatie ombi lako.
jina langu ni Kamaru Mwangi.
Karibu Mwangi.
Niko na shida ya madeni mingi.
Asante.
Mahali nilikuwa nafanya kazi iliisha.
Asante.
Kuna wazazi wako na miaka, wamebarikiwa na miaka mingi, na ile pesa nilipata nilinunua tuktuk ndio inisaidie. Nilikuwa nimenunua taxi. Nashukuru Mungu kwa vile vitu amenibariki nazo mpaka mashamba. Naomba Mungu anijalie niendelee kuwa na maisha mema na finance, Mambo yangu yaendelee mzuri vile kwa naendelea mbeleni. Ni ombi kuu naomba na sasa namshukuru kwa vile amenishikilia maisha yangu yote.
Mungu akubariki sana Mwangi. Mungu atatenda kulingana na mapenzi yake.
Yeah.
Sijui kama uko na nafasi ya kuomba pamoja na sisi.
Niko nayo.
Na ningependa uombe alafu kisha sisi tuombe pia mahala hapa.
Yeah.
Tuombe. Tutaanza na wewe kisha mimi nimalize.
Yeah.
Haya, tuombe.
Mungu mtakatifu uishiye juu mbinguni, nakushukuru kwa kuniongoza tangu nikiwa mdogo. Umejaliwa nikiwa hata sina masomo, nilikuwa nawe. Masomo ni katika sababu ya fees, na nikafanikiwa, nikafanya kazi. Mungu umeniongoza, nimepata fedha mingi, nimekuwa na mashamba, nimekuwa na plot, nimekuwa na gari, nimekuwa na matatu. Sasa hii niko na tuktuk, niko na taxi, nafanya kazi zote. Uchumi umekuwa ngumu na bado wazazi wangu ni wagonjwa, wanasikia vibaya. Bado naomba usaidizi wa Mungu anisaidie, aniongoze, anishike mkono, aniinue vile kwa ameniinua, niache kwenda chini, anizidi kumshukuru na kwa maisha yangu. Sababu maisha yangu yote nayaweka kwake. Hakuna mwingine naona kama maisha yangu ananisaidia kushoto, kulia, pande yote ya dunia ni Mungu tu, na ananiwezesha na sijaona nimeanguka. Niko na imani ya kwamba pamoja kuniombea yote itawezekana na itakuwa mshindi mkuu na kuendelea kutangaza jina lako kuu. Mungu mwema na nakuamini sababu Mungu unayenipenda. Ambia wengine wote, na niko na kijana ako shule amemaliza form 4 ndio anafanya mtihani. Namwombea Mungu mjalie afanye marks mzuri, aniwe na fedha ya kumpeleka hata shule hata university. Mungu akifanikiwa, jina lako tuzidi kuitukuza na kusema Mungu. Hata wengine wote na uhusiano wote wa familia, Mungu, hata ndugu yangu naipeana mikononi mwako, Mungu niongoze. Ni vitu mingi nimeko nazo, nikiangalia nyuma kuna wengi wengi wanatamani kufika mahali nimefika, lakini nasema ni Ebeneza, wewe umenifikisha hapo. Wainue hata wao wafike mahali nimefika. Ni Mungu mkuu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Na mambo machache nikiamini katika jina lako Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Amen, amen. Asante Kristo kwa ndugu yetu Mwangi, mahitaji yote ambayo amekutajia jioni ya leo. Kristo, naomba uweze kujidhihirisha katika maisha yake na uweze kumpatia amani ambayo inatoka kwako. Bariki kazi yake, patia wazazi wake afya, na zaidi ya yote watayarishe kwa kurejea kwako mara ya pili. Kristo, ni katika jina la Yesu tumuomba na kuamini. Amen, amen. Asanti, asanti, asanti ndugu yetu Mwangi kwa kutupatia ombi jioni ya leo. Asanti kwa wale ambao wanazidi kuomba mahali ambapo wapo, wanapotutizama katika runinga, katika redio, wale ambao wanatusikiza, Mungu azidi kuwabariki sana kwa kuamini Mungu wa amani, Mungu wa ufalme wa milele. Asanti kwa wale ambao wanazidi kututumia ujumbe hapa katika studio zetu za Hope Channel Kenya, mbarikiwe sana. Ningependa tuweze vile vile kuomba kwa niaba ya vijana wetu kabla sijaweza kumkaribisha mwimbaji ili atupatie wimbo mwingine tunapoendelea. Kwa hivyo ningependa tuweze kuomba kwa niaba ya vijana wetu ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapatwa na amani ya Kristo na kukita mizizi katika Kristo. Tunaomba. Baba unaishi juu mbinguni, asante kwa vijana wale ambao wako chini ya jua siku hii ya leo, haswa katika nchi hii, nchi yetu ya Kenya, na Kristo nawaombea mahali ambapo waliko Kristo, wale ambao wamejazwa na mawazo mengi kwa sababu ya matatizo tofauti tofauti. Kristo nawaombea vijana hawa ya kwamba Kristo waondolee mafikra mengi ambazo zimewajaza katika fikra zao. Tunaombea waondolee mawazo mengi, wapatie amani, waondolee shida za kuvuta ama kutumia madawa ya kulevya, waondolee tamaa za dunia hii na uwakite mizizi katika neno lako. Asante Kristo kwa sababu unapenda vijana. Kristo, ulipokuwa hapo ulikuwa kijana na uliongoza watu wako katika ujana wako. Tunashukuru kwa sababu unatupenda, tunashukuru kwa sababu ushatenda, tunashukuru kwa sababu ushatujibu kwa niaba ya vijana wetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Kwa wakati huu ningependa tuweze kuendelea na ningependa nimkaribishe mwimbaji wetu tupatie wimbo tunapozidi kuendelea na kipindi hiki cha Shalom. Mungu awabariki.
Usinipite Mwokozi, unisikie,
Hello?
Unisikie. Bwana, Bwana, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Bwana, Bwana, naomba unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Sina cha kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Bwana, Bwana, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Wewe tu mfariji, sina mbinguni wala duniani kote Bwana mwingine. Bwana, Bwana, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Asanti, asanti mwimbaji, Mungu akubariki kwa nyimbo hiyo. Tunapozidi katika kipindi hiki cha Shalom, kipindi ambacho tunazingatia amani inayopatikana katika Kristo, na wale ambao wamepiga simu ni dhihirisho tosha ya kwamba wanaleta mahitaji yao kwa Kristo ambaye atawapatia amani kwa kujibu yale maombi ambayo wanazidi kuombea siku hii ya leo, jioni hii ambayo ni jioni ya kupokea amani ambayo inatoka kwa Kristo peke yake. Asanti, tungezidi kuendelea na jumbe na simu na mahitaji ambayo watazamaji wanatutumia jioni hii ya leo. Tunazidi kusema ya kwamba Mungu ndio ako na suluhisho katika mahitaji hayo yote ambayo tunazidi kuyaombea. Ningependa tuweze kuendelea na mahitaji za ombi ambazo zinatufikia hapa jioni hii ya leo, tukisema ya kwamba tuko na hitaji, na kabla ya hayo tuko na mtazamaji ambaye anapiga simu. Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Hello, karibu, jitambulishe na utupatie mahitaji yako.
Mimi naitwa Ana kutoka Nairobi.
Ana, karibu sana.
Na nilikuwa naomba kitu ya kwanza mniombee roho ya sina roho ya kufikiria.
Samahani, hatujapata hilo. Tuombe nini?
Ombi lingine nilikuwa nipate nafasi ya kuenda church. Imeandikwa ni hata niende Sabato.
Asanti Ana, tutakuombea upate nafasi ya kuenda kanisa. Tunazidi kushukuru Mungu. Ningependa tuweze kuomba. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunaja kwa niaba ya dada yetu Ana ambaye anatoa jumbe yake kwa njia ya kipekee. Kristo anaomba apate nafasi ya kukuabudu. Amepata kazi ambayo ni kazi ya kuweza kumpatia mahitaji yake ya kila siku. Lakini Kristo, tunaomba kazi hii isiwe ile ya kumzuia kukuweza kukuabudu kwa jinsi ambavyo umetuagiza katika Biblia yako. Kristo, mfungulie njia, azungumze hata na yule mkubwa wake, ampatie nafasi ya kuhudhuria maombi katika siku ambayo umeiweka, siku ya saba ya Sabato. Mbariki pamoja na familia yake na hitaji lake la kwanza ambalo alilolitaja. Kristo, na imani ya kwamba ilifika katika kiti chako cha enzi na utamjibu kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Asante mtazamaji, Mungu akubariki. Tunaendelea na mada na tunaendelea na kupokea simu. Mungu akubariki sana kwa kumwamini na mahitaji yako. Mungu akubariki sana kwa kuamini ya kwamba ukimpa mahitaji yako, kwa sababu tulisema ya kwamba tusifadhaike kwa jambo lolote, tusiwe na hofu kwa jambo lolote, bali tumtumaini Mungu tupokee amani. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello, karibu.
Halo. Mimi naitwa Julius Maondo.
Julius, karibu sana.
Asante, Mungu abariki nyinyi.
Ubarikiwe pia.
Niko nahitaji, mimi nataka iombewe.
Yes.
Niko na pesa, mimi nataka kufanya, nataka kumalizia kanisa ya yetu.
Aha.
Halo.
Karibu, tunakusikiza, endelea.
Kuna pesa mimi nataka nifanye kazi naye ya Mungu, lakini mahali siko hakitoki.
Okay.
Na mimi nimeahidi kufanya kazi ya Mungu nazo kwa sababu nataka kumalizia kanisa letu ya SDA mahali nafasi.
Aha.
So mimi naomba mahali hizo pesa ziko zitoke, Mungu alete mwangaza.
Asante. Asante ndugu yetu. Mungu ni mwaminifu, atafungua njia. Tuombe. Baba yetu, tunakuja kwa niaba ya ndugu yetu ambaye umegusa roho yake na fikra zake. Angependa kutendea kazi kupitia kwa fedha zake ambazo zimekwama mahala fulani. Kristo, jioni ya leo naomba mfungulie njia mahali ambapo fedha hizo zimezuiliwa. Kristo, naomba utoe vizuizi hizo zote ili fedha hizo ndugu yetu, mtoto wako azipate, aweze kufanya kazi katika kanisa lako. Asante kwa kuwa umejibu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Hope Channel Kenya, hello. Hello, karibu sana, jitambulishe na utupatie mahitaji yako ya ombi. Hope Channel Kenya, hello.
Nakusikia na.
Yes, endelea, jitambulishe.
Okay, ni Isaac Nambaliza Mokaya.
Isaac, karibu sana.
Asante, kutoka Kitengela.
Karibu.
Nilikuwa nahitaji kwamba mke wangu ni mgonjwa, muweze kuniweka kwa maombi.
Asante. Asante, Mungu ni mwaminifu, atamponya. Tunaomba. Baba yetu, tunamwombea ndugu yetu kutoka Kitengela. Tunaomba kwa niaba ya bibi yake ambaye afya yake haiko katika hali sawa. Kristo, wewe ni Mungu ambaye hufurahia watu wake wakiwa katika afya, maana umesema hivyo katika neno lako, kitabu ni cha waraka wa tatu wa Yohana, ya kwamba tusiweze kunufaika tu katika roho bali hata katika maisha yetu ya kiafya. Mponye dada yetu, mregeshe afya ili azidi kuenenda katika njia zako takatifu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Asante ndugu yetu kwa kumwamini Kristo na afya ya bibi yako na kuwa na imani ya kwamba Kristo ataweza kumponya kwa jinsi ambavyo inafaa. Tunazidi kuendelea na kupokea ujumbe na kupokea simu. Kristo awabariki sana kwa sababu ya nafasi hii. Tunazidi kuendelea. Kuna zingine ambazo tumepokea kutoka kwa simu zetu ambazo tuko nazo hapa, na kwa wakati huu kuna wale ambao ni watazamaji wetu wametuma ujumbe, na tunasema ni asanti kwa nafasi hii ya kutuma jumbe ambazo zimetufikia siku hii ya leo. Kuna mmoja wetu ambaye anajulikana kama Gladys. Gladys, tumepokea jumbe yako ukiomba ya kwamba tuombee boma lako. Kristo ni mwaminifu, ataweza kuilinda boma yako na kujibu kulingana na mapenzi yako. Ningependa tuweze kumwombea Gladys, tuweze kumwombea vile vile Kamau kutoka Kitui. Anasema ya kwamba tuweze kumwombea kwa mahitaji ambayo hajaweza, okay, ameyataja mahala hapa. Amesema ya kwamba tuombee walimu wote ambao watakuwa wanafanya kazi ya kuangalia yale mitihani ambayo watakuwa wanafanywa wiki ambayo inakuja. Kwa hivyo ningependa tuweze kuombea ndugu yetu Gladys, samahani, ndugu yetu Kamau pamoja na dada yetu Gladys. Tunaomba. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunaja kwa niaba ya watoto wako wawili ambao wametaja maombi yao. Kristo, tunamwombea Gladys boma lake, tunaomba uzingire, utume malaika wako waibariki boma ya dada yetu. Hebu iwe kwa jinsi ambavyo inakutukuza wewe kama Mungu wao. Tunaombea waalimu ambao watahusika katika mitihani ambayo yanakuja. Kristo, hebu wapatie uaminifu, wapatie imani na wapatie amani wanapofanya kazi hii, ili waifanye kwa jinsi ambavyo inafaa na kwa nafasi ambayo ni ya kukutukuza wewe. Asante kwa kuwa umemjibu na kujibu maombi haya, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Vile vile ningependa tuweze kumwombea dada yetu Margaret au Magi. Magi anatoka kule Malindi. Malindi anasema tuweze kuomba waondolee umaskini katika familia yao. Anasema ya kwamba angependa Kristo aondolee umaskini. Unajua Kristo ndio mwenye fedha zote na ako na nguvu za kuondoa umaskini, atakutendea kulingana na mapenzi yake. Vile vile kuna ndugu yetu hapa ametuma ombi, anajulikana kama Job. Anasema ya kwamba ni ombi la shukrani, lakini kabla tujamwombea Job, acha tumwombee Magi ili tuweze kuendelea. Tunamwombea Magi. Baba, tunaomba ubariki Magi pamoja na familia yake. Kristo, tunaomba uwaondolee umaskini ikiwa ni mapenzi yako. Wajaze na fedha kulingana na mapenzi yako, na uwabariki na uongoze. Fedha hizi watakapozipata, hebu Kristo wazitumie katika kanisa lako, wazitumie katika nia yako, ili fedha hizi ziweze kukutukuza. Watakapopata fedha hizi, Kristo wapatie upole, wapatie roho ya kusaidia hata wale wengine walioko katika umaskini. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ningependa kumwombea Job. Job anasema ombi lake ni la kutoa shukran. Job alikuwa anatoa ombi la shukran, tunasema ni asanti. Kuna ndugu yetu vile vile ambaye anaitwa Isaac Tarus. Isaac Tarus anasema ya kwamba alikuwa anatafuta kazi, na alipokuwa anatafuta kazi hii Mungu aliweza kumjibu na akapata kazi, lakini vile vile ako na tatizo moja. Tatizo ambalo ako nalo ni ya kwamba anashurutishwa au kulazimishwa kufanya kazi siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, siku ya Sabato. Kwa hivyo ndugu yetu Isaac angependa tuweze kumwombea ili aweze kupata nafasi ya kufanya kazi katika kampuni hiyo ama katika ile kazi aliyoipata, lakini vile vile angependa apate nafasi ya kuomba. Ni ombi nzuri ambalo ningependa tuweze kumwombea ndugu yetu Isaac. Tunaomba. Kristo, twakuja kwa niaba ya ndugu yetu Isaac Tarus ambaye amekuamini jioni hii ya leo na ombi lake. Alikuomba kazi, akaitisha kazi kutoka kiti chako cha enzi. Kristo umempa kazi, lakini yule mwovu shetani ameingilia, anataka kumshurutisha mtoto wako aweze kufanya kazi siku yake ya kuabudu. Kristo, naomba jioni hii ya leo ya kwamba Kristo mpatie imani, mpatie imani thabiti ambaye itamfanya asiweze kutotii sheria yako ya kuabudu siku ya saba. Kristo, naomba mfungulie njia ili aweze kupata nafasi ya kuabudu. Yule ambaye ni mkubwa wake, hebu gusa moyo wake ili asishurutishe mtoto wako kuabudu siku ya saba. Asanti kwa sababu amekuamini. Asanti kwa sababu utatenda kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Asanti, asanti sana Isaac. Mungu atakujibu kulingana na mapenzi yake. Ningependa tuweze kuendelea na maombi yetu, na nashukuru sana kwa wale ambao wametuamini. Na kwa kumalizia tu ujumbe ambao tuliokuwa nao jioni hii ya leo, kwa sababu tunazidi kufikia kikomo, Ningependa nikukumbusha kwamba amani ambayo tunazungumza ni amani ambayo inapatikana katika Kristo. Nitakuwa nimekosea kama sitasisitiza ya kwamba amani hii ni amani ambayo inapatikana katika Kristo, lakini ni amani ambayo haimaanishi ya kwamba ukipata amani hii hautakuwa na matatizo chini ya jua. Matatizo yatakukumba, matatizo yatakufuata, jinsi ambavyo tunajua tunaishi katika dunia imejaa matatizo chungu nzima. Ni dunia ambayo kesho tatizo linapatikana, kesho kutwa tatizo linaondoka. Lakini ningependa nikukumbushe ya kwamba Kristo, amani ambayo angependa kutupatia jioni hii ya leo ni amani ambayo inapatikana hata kama kuna matatizo chini ya jua. Hata kama huna fedha, amani hii iko. Hata kama afya inazorota, amani hii iko. Hata kama mmekosana katika nyumba yenu, amani hii iko. Hata kama watu hawakupendi, amani hii iko. Hata kama serikali inafanya vitu ambavyo havifai, amani hii iko. Hata kama serikali inatufanyia vitu ambavyo vinafaa, amani hii iko thabiti katika Kristo. Ndiposa ningependa nikuambia kwamba amani hii inapatikana. Je, unaitamani? Inapatika katika Kristo. Ni amani ambayo inatupatia ukamilifu. Ni amani ambayo inatupatia utimilifu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni amani ambayo inatupatia wholeness. It is a peace that gives us wholeness. Ni amani ambayo inatupatia kujitawala, yani self control, inatupatia tujiweze kujitawala wakati ambapo mambo hayaenendi vizuri. Amani ambayo tunazungumza ni amani ambayo inatupatia kujitawala. Inatupatia kitu kingine cha msingi ni ya kwamba amani hii inatupatia uhakika. Uhakika ya kwamba dhambi zetu zimesamehewa, uhakika ya kwamba Kristo alikufilia wewe mtazamaji pamoja na sisi, uhakika ya kwamba Kristo anataka kukuokoa atakaporejea mara ya pili. Hii ndio amani ambayo ningependa uwe nalo jioni hii ya leo, amani ya uhakika ya kwamba Kristo amekusamehe dhambi zako. Hivyo mtazamaji, amani hii iko wazi, utaipokea. Haijalishi kitu ambacho umefanya, ni amani ambayo tunaipata tukiwa katika uwepo wake. Kwa hivyo ningependa uipokee amani hii. Je, unataka amani? Iko katika wingi. Ombi zinazidi kufika mahala hapa kwetu. Ningependa tuweze kumwombea dada yetu Rita. Dada yetu Rita ametuma ombi akisema ya kwamba anahitaji ombi kwa mjukuu wake Roni aweze kupata uponyaji na afanye vyema katika mtihani wake. Ningependa tuweze kumwombea dada yetu Rita jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu, tuaja kwa niaba ya dada yetu Rita ambaye anamwombea yule mtoto wake ili aweze kupata uponyaji wa kipekee. Tunaomba kwa niaba ya Roni, Kristo uweze kumpatia uponyaji, umpatie afya, na Kristo atakapofanya mtihani pia tunaomba Kristo aweze kufuzu na kuwa wa kwanza katika mtihani ambayo yako mbele yake. Jina lako litukuzwe kwa sababu umejibu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tunazidi kumwombea Evelyn, anasema tuombee familia yake, familia ya Evelyn, anasema tuweze kumwombea, na tunaomba ya kwamba Kristo aweze kukutendea mema Evelyn katika maisha yako. Vile vile anasema tuweze kuombea afya yao katika familia, na ningependa tuweze kuomba ili tuweze kumalizia. Tunaomba. Baba yetu aliye juu mbinguni, twaja jioni ya leo, asanti kwa dada yetu Evelyn. Kristo tunaomba, hebu utembelee familia yake, hebu uweze kumgusa, hebu uweze kumjibu maombi yake kulingana na mapenzi yako. Kuna yule ambaye anasema Kristo ako na afya iliyozorota, Kristo naomba ya kwamba hebu uweze kumtembelea yule ndugu yetu Mudhusa na umpatie afya kwa jinsi inavyofaa. Jina lako litukuzwe. Maombi yote ambayo yametufikia jioni ya leo, Kristo naomba uyajibu yote kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen, amen. Kwa hivyo tunapomalizia, ningependa kuwabariki sana. Mungu aweze kuwalinda, Mungu aweze kuwabariki na ajibu maombi yake kulingana, maombi yenu kulingana na mapenzi yake. Amani iko katika Kristo. Ningependa kumkaribisha mwimbaji aweze kutupatia wimbo wa mwisho. Mungu awabariki sana.
Far away in the depths of my spirit tonight rolls a melody sweeter than song.
In celestial like strains it unceasingly falls o'er my soul like an infinite calm. Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above. Sweep over my spirit forever, I pray, in fathomless billows of love. What a treasure I have in this wonderful peace, buried deep in my innermost soul. So secure that no power can mine it away, while the years of eternity roll. Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above. Sweep over my spirit forever, I pray, in fathomless billows of love. Weary soul without gladness or comfort or rest, passing down the rough pathway of time. Make the Savior your friend ere the shadows grow dark. Oh, accept of his peace so sublime. Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above.
Matthew 19 verse 13, it says, Jesus said,
"Let the little children come to me, do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to them."